Watu wa aqida wanasema innamal hayatu aqidatun wajtihadun. Ni mambo matatu tu. Maisha yoyote ulionayo ni vitu vitatu. Kwanza ni kuamini kwamba yupo anayeyatimiza, ambaye ni nani? Ukiamini yupo, nini kitafuata? Utamuomba. Cha pili. Cha tatu akasema nini? Wajtihad, na kustruggle. Sio unakaa tu kijana, vijana, inshallah Mungu ataleta. Mungu analetaje? Wewe katika watu wa Musa unasubiri mana na salwa? Pambana kijana. Sasa kijana, tunakuamini umesoma, una degree yako moja, umesomea sijui mambo gani, mambo gani ya kilimo, si madubuasha gani, bado umekaa ndani, inshallah Mungu kazi haijapatikana. Basi hiyo elimu inakusaidia nini? Kama hujapata kazi, unatumiaje akili yako sasa kupata noti? Nyingi inatafutwa kutoka kwenye ndogo, nyingi hujapata hata ndogo nayo. Sasa umesoma ili iweje? Kama hujaajiriwa, pambana walau ujiajiri, walau ile 200 200 upate. Sasa tuna rundo la vijana, bahati mbaya wanamume wana degree, wamemaliza, hawajaajiriwa na anashinda ndani, tunasubiri vitumbua vya mama. Wazee hawa wana maneno yao, wanasema mguu uliotoka mtume kauombea. Toka kastrago huko, hata vibarua, tengeneza mahusiano na watu uweze kufanya kitu walau 200. Miaka mingi sana, nursery school, primary school, secondary school, high school, then sasa university. Alafu bado umekaa, andazi lako nategemea litoke kwa mjomba au shemeji yako. Vijana mliosoma mupo, kazeni, kaza. Tafuta cha kufanya. Hata kama sio kikubwa, lakini kwanza unapunguza makali ya njaa, kwa sababu nyingi inapatikana kwenye nini? Ndogo. Kwanza upate ndogo. Wallahi sina shughuli ya kufanya, napata tu 200 200, lakini da nikiumwa shughuli ndiyo unapambana uonekane. Na unapoonekana ndio innamal hayatu aqidatun wa madha wajtihadu au wajihad, kustruggle, kujituma. Wewe unajituma katika nini?